Waandishi, kuna muda mwingine mnaidanganya jamii, mnatangaza nyinyi sijui Yanga ikicheza uzalendo. Hakuna uzalendo kwenye vilabu. Wazungu wanasema no discussion kwenye vilabu, uzalendo unatoka wapi? Yaani wewe leo unataka kulazimisha mimi nimwombee dua Chama, leo unataka kulazimisha mimi nimwombee dua Duke Abuya. Mimi sio mchambuzi. Na tatu nasoma shuleni, shule ya msingi Mtoni Kijichi. Kabla sijaingia shule miaka hiyo, kuna vitu viwili vinafanyika. Ngojeni nikwambie ni story nyinyi bado watu wadogo wakati huo.
Kwanza tuombe radhi waandishi wa habari.
Kitu cha kwanza tunakimbia mchaka mchaka zaidi ya kilomita 2 mpaka 3. Lakini kitu cha pili, kabla ya kuingia darasani tunafundishwa uzalendo wa kuimba mwimbo wa taifa. Mimi mwandishi anasema niombe radhi, nataka kumpa ofa, niimbie nyimbo ya taifa leo.
Una bei gani?
20,000 natoa, niimbie nyimbo ya taifa afu nikuulize maswali. Wewe unasema mimi nikuombe radhi kwenye uzalendo? Wewe si mwandishi, umesoma na umesomea. Naomba niimbie mwimbo wa taifa wa Tanzania.
Wimbo Kisugu.
Wimbo, imba.
Si unajulikana lakini
Imba.
Mungu ibariki.
Mbona maneno unanyong'onya? Beti ya kwanza.
kuimba hajui.
Ngoja niwaambie, ngoja niwaambie.
Mungu ibariki Kisugu, inajulikana, iko wazi hiyo.
Mungu ibariki Afrika.
My God. Umemsikia jamani waandishi na watazamaji wenu wamesikia. Anasema Mungu ibariki Mazembe iko wapi?
Afrika. Afrika. Afrika.
Na haki ya kuiombea dua sina.
Unayo.
Sasa nyinyi mnaniambia ngoja.
Ubeti wa pili tunasema Mungu ibariki Tanzania.
Ngoja. 1 na 2 inaanza ipi?
Moja.
Kwa hiyo tunaanza na 1. Kwa nini unalazimisha tuende namba 2 kabla namba 1 hatujaizungumza?
Ubeti wa pili
Nyinyi nendeni. Unajua, ngoja niwaambie, mimi ndo Mtanzania pekee niloandika barua kupeleka maoni kwenye wizara husika. Tunapokwenda kwenye michezo tuzungumze beti ya pili, wakakataa. Wakasema lazima tuanze beti ya kwanza. Tunapokwenda kuzungumza katika beti ya kwanza tunasema Mungu ibariki Afrika. Mazembe haiko Ulaya.
iko Afrika.
Naombea dua kesho wapate matokeo. Unaona niambiaje mimi sina uzalendo?
Sawa, lakini Kitanzania sasa kama ambavyo
Kitanzania unazungumza wewe. Kitanzania mimi Simba. Mungu ibariki Simba. Alete swali lingine.
acheze sasa Simba.
Anacheza na Jumapili shehe.
Anaanza Yanga Africans.
Kesho anayeanza, yani tunamwambia anayeanza.
Mimi nasema hivi, ombea wewe. Mimi haijatokea na wala haitatokea.
Hata rais wao Yanga
Haijatokea na wala haitatokea. Njoo na bunduki, njoo na mawe. Niwe nimelala, niwe macho. Sita.
Sasa ndugu yako Elisi ameomba mumwombee dua.
Sita. Ngoja niongee, naongea mimi. Sita. Iombea dua Dar es Salaam Young Africans. Na kesho Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ananisikia.
Ndugu yako Elisi ameomba mumwombee dua. Kisugu, ndugu yako Elisi ameomba mumwombee dua.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi anafanyaje? Ananisikia. Dar es Salaam Young Africans wafungwe. Mimi natamani sana bora nisiwe na pesa mfukoni hata shilingi 100, lakini Yanga afungwe kwangu ni burudani.
Injinia anakutazama sasa hivi.
Sasa engineer mimi nani nimuogope? Yaani leo engineer amekuwa mtiifu, anaambia Kisugu niombe dua, sikuombei. Nendeni mkamwambie bwana Kisugu kakataa.
Kisugu, tuzungumzie issue ya Israel Mwenda kusajiliwa ya Young Africans. Mchezaji ambaye amepita kwenu, amecheza kwa mafanikio makubwa, kaenda Singida, Yanga wamemchukua. Usajili huo umekushtusha kwa namna moja ama nyingine, na kwa nini mmeamua kuwaita Yanga jina la Simba B?
Kwanza tumpongeze engineer, toka aje Yanga hajawahi kufanya usajili uliokuwa bora kama wajuzi. Na malengo ya Yanga kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika yametimia. Yanatimia. Usajili mzuri, si ndio? Tumpongeze. Mimi naamini usajili huu umekuwa makini kulikoni kwenda kumsajili Aziz Ki. Usajili huu umekuwa makini kulikoni kumsajili ya Ukwasi. Kwa sababu Yanga waliposajili wanasajili kwa malengo, na wanatuambia moja ya malengo yao kusajili kuna namna ambavyo timu yao inakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwani wapongeze usajili wa nani?
Israel Mwenda.
Israel Mwenda. Yanga wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona unacheka sasa?
Unacheka Kisugu.
Nimefurahi. Nimefurahi kuwatakia heri Yanga. Mipango yao unajua Alphonse
Alphonse ndo nani?
msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anaitwa Alphonse Ali mimi.
Yanga wanamsemaje tu Alphonse?
Hey, yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe.
Ndio sio Alikamwe.
Aliwaambia watu nyuma kwenye interview zake, moja ya target ya Yanga na malengo yake kwenye usajili ni kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Na wanacheza
Kwa hiyo leo kama umekwenda kumsajili Israel Mwenda, Dar es Salaam Young Africans kwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika, tunawapongeza usajili mzuri. Unaona semaje?
usajili mzuri.
Hey, tunawapongeza.
Lakini nimekujuza kwa namna gani kuona wachezaji wengi ambao wamepitia Simba kwa sasa hivi wako Yanga.
Mimi nataka niwape story ndogo tu vijana. Airport
Airport gani?
Airport ya mwalimu au
Terminal 3, Terminal 3, Terminal 2, Terminal 1.
ya Mwalimu Nyerere Terminal 3.
Okay.
Kabla Terminal 3 hapa mwanzo hapa palikuwa panaitwaje zamani? Majumba yalivyobomolewa bomolewa.
Mchicha.
Sio Mchicha, kuna jina kidogo nimelisahau.
Kipawa.
Kipawa. Pale Kipawa ndio kulikuwa na jalala kubwa la kutupia vyakula vyote ambavyo waliopanda kwenye ndege wameviacha. Lakini pale Kipawa kulikuwa na watoto wa mtaani wanaishi. Sikilizeni vizuri hii hadithi. Sasa ndege kubwa ambayo watu walikuwa wanaivizia na chachana sana chakula, Emirates. Emirates inaingia saa 11 jioni. Wauni saa 12 pale wamefanyaje? Wanakwenda kuokota vyakula vilivyotoka kwenye nini? Watoto wa mjini walikuwa wanasema wale wanakwenda kula.
Mabaki.
Asante, nawashukuru sana.
Kwa hiyo Yanga jalala.
Kwa hiyo Yanga wamesajili mabaki.
Hamnasema nyinyi. Mimi kwa sababu nimeona umri wenu ni
Kwa hiyo Yanga jalala.
Mabaki wamesajili.
mdogo, nikaamua kwamba historia ya zamani kwamba pale Kipawa kulikuwa na jalala vinatupwa vyakula vya kutoka kwenye ndege.
Sasa Kisugu, kwa hiyo Yanga ndo jalala.
Ah, sijasema hivyo. Wewe bwana unanielewa vizuri?
Nakuelewa?
Mimi nimehitaji Yanga hapa.
Sasa Mwenda sikaenda Yanga.
Lakini mbona mlimchukua Saido na akawa mfungaji bora kwenye kikosi, akawa mfungaji bora kwenye ligi?
Kwani mimi simesema mapema Israel Mwenda ni usajili bora? Usajili ambao anakwenda kuipeleka Yanga nje ya ahadi. Target ya Yanga walipofanya usajili kuona namna ambavyo wanakwenda kuwa mabingwa Afrika. Lengo lao linakwenda kutimia kwenda kumsajili nani? Patrick.
Mwenda.
Nimewapongeza shehe.
Sasa ukiongea hivyo inaonekana kama
Kama hicho kicheko ndio watu kinachowachanganya.
Sasa ngoja nisiwachanganye nianze kulia.
Kisugu wanasema hautokuwa na jipya lolote kombe la Luza kama utaishia kwenye hatua robo finali, nusu finali. Utapoleta kombe ndio itakuwa story kubwa sana, kwa sababu wao wamecheza finali, wewe haujacheza.
Mimi nimecheza fainali.
Wao wamecheza finali ya shirikisho barani Afrika, hamjacheza finali.
Sisi jibu dogo tu. Rejeeni Yanga baada ya kucheza fainali ya shirikisho waliitwa katika viwanja vitakatifu, viwanja vya Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, mmoja katika hotuba yake anasema kucheza fainali ya shirikisho kwa maana mashindano ya kafu sio mara ya kwanza, nyinyi mtakuwa mara ya pili. Sasa nakutumia kazi, kamtafute rais mara ya kwanza alicheza nani?
Mlicheza kombe la Biola.
Mimi nimekutuma wewe usijibu.
Si kombe la kafu, sio shirikisho.
Nimesema hii nisikilize. Unajua hali mzuri, nisikilize. Mimi ninavyojibu, ninavyokuuliza, fuatisha kile ambacho mimi nilichokuambia. Rais wa nchi hii mama yetu Samia Suluhu Hassan ametangazia umma kwamba nyinyi sio watu wa kwanza kucheza fainali. Watu wa kwanza walianza. Mimi wewe nakutuma si mwandishi wa habari, nenda kamuulize mama ilikuwa timu gani ya kwanza kucheza shirikisho hivi.
Lakini sio finali ya shirikisho. Mmecheza finali ya kafu. Kuna finali ni sasa mtu acheze finali ya klabu bingwa alafu useme umecheza finali.
Shida waandishi wa habari hamtaki kufanya research. Na hii jambo linatupa shida sana sisi wazungumzaji mnapokuja kutuhoji. Nendeni mkafanye research ili mje kuhoji mambo ya msingi. 1993 mashindano yalikuwa mawili, ya klabu bingwa, ya tatu ilikuwa nani?
Matatu. Kombe la kafu.
Kombe la CAF. Naweza na nikuulize swali.
Kombe la klabu bingwa, bingwa alikuwa Al Ahly.
Simba anakwenda kushiriki. Nisikilize basi.
Nisikize basi Kisugu. Ngoja basi.
Swali mimi nataka nikuimbie.
Kombe la klabu bingwa tunaelekezana.
Tunabishana, tunaelekezana. Swali langu mimi dogo tu. Swali langu mimi dogo. 92 93 bingwa wakati huo linaitwa ligi. Daraja la kwanza alikuwa nani?
Simba.
Muona sasa. Muona sasa. Muona sasa. Shehe, tuache hizo story nisonge sana nikakumbua shehe wangu.
Lakini Kisugu kwenye kombe la kafu, bingwa wa kombe la klabu bingwa alikuwa ni National Ahly.
Shehe, 1900 wakati 90 ligi inaitwa, nisikilize, sikiliza sasa nikupe elimu.
Tunazungumzia kafu, tunazungumzia kombe la kafu, kombe la kafu.
Tusibishane, ngoja nikupe elimu. 90 ligi ilikuwa inaitwa ligi daraja la kwanza.
La kwanza.
Lakini wakati huo bingwa wa ligi daraja la kwanza alikuwa hatambuliki kama bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bingwa wa Jamhuri ya Muungano alikuwa anapatikana katika kombe la mashindano ya nini? Ya Muungano. Maana yake bara tunatoa washindi wanne na Zanzibar wanatoa washindi wanne. 92 93 Simba alikuwa mshindi wa tatu.
Na ndo kaenda kuwakilisha nchi.
Umeona vizuri? Simba alikuwa nani 91 92 Simba alikuwa mshindi wa tatu, alitakiwa kwenda kuwakilisha nchi. Simba akaondolewa akapelekwa Small Simba kwa sababu Simba alikuwa amefungiwa, kama nakumbuka 91 92 aligomea mechi yao katika uwanja wa Uhuru. 92 93 Simba anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya nini? Ya Muungano. Aniyeshika nafasi ya pili kwenye ligi ya Muungano ndiye alikuwa anakwenda kuwakilisha kombe la pili linaloandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Abiola alikuwa mdhamini. Leo hii kuna kombe hapa linaitwa CRDB Federation Cup. Kabla CRDB Federation Cup ilikuwa linaitwa CRDB Cup. Kwa hiyo nataka kuniambia aliyechukua kombe la Azam Federation Cup leo limebadilika limeitwa CRDB, akichukua unamwambia kwamba hukushiriki mashindano yale.
Kisugu,
Ngoja taratibu.
tuna taratibu.
Shida yenu nyinyi mnaokota habari.
Tuna taratibu. Huo mwaka ambao unaosema 93 bingwa wa Champions League alikuwa ni National Ahli. Bingwa wa kombe la shirikisho alikuwa ni Zamalek. Na bingwa la kombe la CAF alikuwa ni Stella Abidjan. Makombe yalikuwa ni matatu, ambalo kombe la CAF lilikuwa linaitwa la Biola.
Sasa nataka nikupe faida moja mwandishi. Si una simu? Google toka shirikisho la soka barani Afrika lianze lina control makombe mashindano mangapi kwenye vilabu?
Yali matatu yakaja yamebaki.
Na nisikilize shehe, nisikilize.
Yalikuwa matatu.
1952 mashindano haya yanaanza kuanzia 52. Google.
Ndio.
Unayo simu? Mashindano mangapi?
Matatu yalianza. CAF mashindano ni matatu.
Kisugu, tuongelee mchezo wenu wa Jumamosi.
Ni matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu.
Mawili.
Matatu Kisugu.
Tupande Google. Mimi nataka ngoja.
Mimi sichezi kamari.
Ah, muona sasa. Pale tumemaliza hiyo.
Sichezi kamari. Sina kwambia 93 mabingwa wote hao.
Kisugu.